Myebusi, kule utakutana na Mkanaani, kule utakutana na Mhiti, utakutana na mataifa saba. Tena sio tu mataifa saba yenye nguvu kuliko wewe, yana ukamilifu na ni mataifa makubwa kuliko wewe. Lakini kitu pekee, Bwana asifiwe sana. Yaani ni kama simba, wakati Mungu anaumba pori, simba akamwagiza akamwambia, utakutana na tembo porini, utakutana na sokwe, utakutana na nyati, lakini uwe jasiri, nimekukabidhi msitu. Umekabidhiwa Kanaani na Mungu amekuahidia, ni kweli kabisa. Kuna ahadi na mambo Mungu amenena, ni kweli kabisa. Lakini ili uingie kwenye hizo ahadi lazima uwe jasiri. Haleluya. Lazima uwe jasiri. Yaani hata kama malaika Gabrieli alishuka akakwambia wewe ni mlisi ni nini, lazima uwe jasiri ili uingie kwenye hizo ahadi. Haleluya. Lazima uwe jasiri. Hata kama Yesu Kristo mwana wa Mungu alishuka live akakwambia wewe ni mtu fulani, inabidi ufike mahali fulani, lakini bila ujasiri huwezi ukaifika wala kuingia mahali hapo. Kuna mambo mengi hatujayafanya kwa sababu ya uoga na hofu. Kila kitu nataka kukifanya, hofu ya kushindwa, hofu ya upinzani, hofu ya vitu vingi. Lakini Biblia inasemaje? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Na wewe nasema uwe hodari na moyo wa ushujaa kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe ndiye utakayewalisisha watu wa mataifa habari za ufalme wa Mungu. Wewe ndiwe mpatanishi wa watu wa mataifa wamjue Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema unakuta mtu anatembea, yani hati Biblia tu. Biblia tu ameificha huko. Ameificha huko. Umeweka nini? Niache. Umeweka huko, yani kuonekana tu umebeba Biblia hutaki yani. Huo ni uoga mkubwa kabisa na ni ushamba kwenye ufalme wa Mungu, ni ushamba mkubwa. Biblia unaficha huko. Unahangaika, una mtumishi Bwana. Wewe umebeba nini? Aniache. Unaenda kanisani? Hamna. Ninaenda kutembea huko. Wewe unasali pale? Hamna, mimi wanaenda tu. Ujasiri hamna. Wewe ni mtumishi wa Mungu? Hamna, mimi sio mtumishi bwana. Watumishi ni wachungaji. Bwana asifiwe. Lazima uwe jasiri. Lazima uwe jasiri. Kwa habari ya hii imani lazima uwe jasiri. Lazima uwe jasiri. Kwa sababu usipokuwa jasiri ni rahisi sana kumkosea Mungu. Ni rahisi sana kujikwaa. Ni rahisi sana kurudi nyuma. Kwa sababu ulimwengu umejawa na changamoto, umejawa na misukosuko. Na Mungu amesema sio kwamba ataziondoa changamoto. Mungu hajasema kuwa ataondoa nini? Moto. Mungu hajasema kuwa ataondoa mto mbele yako. Kwani Musa aliambiwaje? Mnaenda, mimi nitaondoa, nitakausha bahari ya Shamu, nitaenda kupita pakavu. Alisema hivyo? Au akina Meshach, Shadrach na Abednego aliwaambia kule mtakutana na moto tena tanuri, lakini nitaukausha kabla hata mjaingia ile nchi. Alisema hivyo? Hamna. Hata ile nchi aliyowaahidia aliwaambia mtawakuta Bwana, na wakawakuta kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila unapoenda unaweza ukakutana na Myebusi. Ukienda kuanzisha biashara unakutana na Myebusi na Mhiti. Anasema utamkuta kila kwenye Kanaani ya mtu, kila kwenye hatima ya mtu kuna Myebusi anafaidi kabla wewe hujaingia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Yaani kabla wewe hujaingia Kanaani, kuna watu Kanaani wanaijua hiyo Kanaani. Wanacheza nayo. Anasema mimi nataka nikaanzishe biashara. Kuna mtu yeye kwa sababu ya kutokuwepo kwako, yeye alikuwa anauza. Ukiingia hauzi, unadhani itakuwa rahisi? Upinzani lazima tutakuwepo. Tunaelewana?
Lazima ujue kila unapoingia utakutana na mpinzani, na kama utakuwa muoga wa upinzani, basi hautaweza kurisisha chochote wala hautarisi chochote, kwa sababu Joshua wakati anaambiwa, yeye mwenyewe alikuwa ni mlisi wa ile nchi. Lakini inahitaji nini? Ujasiri. Inahitaji nini? Inahitaji ujasiri. Naomba nihame. Haleluya. Dalili za ujasiri. Namba 1, imani ya kuchukua hatua. Waibrania 11 mstari wa 8. Hicho ni kitu cha kwanza. Dalili ya ujasiri, imani ya kuchukua hatua. Inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa ulisi, akatoka asijue aendako. Biblia unajua inaweka vizuri. Inasema kwa imani huyu jamaa, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Biblia inasema kwa imani aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa ulisi, akatoka asijue aendako. Bwana asifiwe sana. Kwa imani, jambo la muhimu ambalo natamani nizungumze kuwa ujasiri ni imani ya kuchukua hatua. Imani ya kuchukua hatua, hizo ni dalili za ujasiri. Bwana asifiwe sana. Imani ya kuchukua hatua. Huyu hakuambiwa kuwa Bwana unakoenda ni mto Ruvu, akacholewa ramani na Mungu. Hamna. Biblia inasemaje? Akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako. Sasa kwenda mahali penye ambapo hukujui kutakupa faida au hakutakupa faida, hujui. Utasaidika au hautasaidika, hujui. Utapona au hautapona, hujui. Kutakuwa na amani au kutakuwa na vita, hujui. Hiyo ni imani kubwa sana, na huo ndio ujasiri tulionao watu wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tunafananishwa kama simba, ni majasiri kama simba. Imani ya kuchukua hatua. Ni mambo mengi Mungu alizungumza na wewe au Mungu atazungumza na wewe, lakini unajua kitu pekee unahitaji imani ya kuchukua hatua, na hizo ni dalili za ujasiri. Ukisema huyu mtu jasiri, angalia maamuzi mangapi kwenye maisha yake ameyafanyia kazi. Angalia ni sauti ngapi za Mungu kwenye maisha yake anazifanyia kazi. Hiyo tu ni dalili tosha ya ujasiri. Kuna mambo mengi watu wanakufa nayo na wanazikwa nayo, wako nayo makaburini, wamebaki nayo ndani. Kuna mipango mingi watu wamezikwa nayo, iko makaburini. Ingemsaidia yeye, ingesaidia watoto wake na familia yake, ila amezikwa nayo kaburini. Kwa nini? Imani ya kuchukua hatua haikuwepo. Na Mungu anatamani amwone mtu anachukua hatua, afadhilishe ukuu wake na uwezo wake, na nguvu za Mungu zizirike kwa huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Imani ya kuchukua hatua. Mungu hakai na wanaokaa, anatembea na wanaotembea. Kwa hiyo lazima uwe na imani ya kuchukua hatua. Kuna watu wamekufa na makampuni yao na wamezikwa nayo, yako ndani, na ni uhalisia ilibidi yawepo. Kuna watu wamekufa na vitabu vyao vya kusaidia watu na kusaidia kizazi na kizazi, wamekufa navyo, vipo makaburini. Jamani, haleluya, viko kule makaburini. Nini? Imani ya kuchukua hatua. Kuna watu wamekufa na upako wao kule makaburini umefunikwa. Nenda kamtafute Elisha. Elisha yuko makaburini na kaburi lake limebonyea. Wale watu wa milamila wanajua vitu vyao, Limebonyea, atakuwa amechukuliwa, hamna cha kuchukuliwa wala nini. Lile lilikuwa limebonyea, limeshuka chini. Basi kuna mtu amekufa, watu wanasema tukazike, tukazike. Ghafla akaona jeshi la upande wa maadui, wakamtupia kwenye kaburi la Elisha. Mtu akafufuka. Watu wamekufa na nguvu zao, hakuna mahali wamezitumia. Nini? Kukosa ujasiri. Wanakufa na vitu vyao ndani vya kumsaidia yeye na kusaidia kizazi. Nini? Kukosa ujasiri. Kumbe ujasiri unavitoa vitu kutoka ndani vinakuja nje. Hicho unachokiwazaga, niliwaambia ibada katikati, hata hii taa kuna jamaa aliwaza tu. Au wewe unajuaga Mungu alisema na iwe taa ikawa taa. Mungu alisemaga na iwe speaker ikawa speaker. Kuna jamaa walimuona kama ni kichaa fulani hivi, wewe acha wewe. Sauti hizi zinatosha. Sauti zinatosha. Hamna, mimi natengeneza speaker. Speaker ndio kitu gani? Wazo likamsumbua, akawa jasiri kwa sababu wengine hawaelewi. Na kuna vitu nikwambie, kuna vitu kwenye maisha yako wengine hawaelewi. Na kuna mambo kama Ibrahimu, hata wakati anaaga, sijui baba yake alimchukuliaje Ibrahimu, sijui alimchukuliaje. Kuna wengine anasema mtoto kawa kichaa huyu, huyu anaonekana na ukichaa. Nasemaje? Lazima uwe na imani ya kuchukua hatua. Hey, jamani, haleluya. Lazima uibebe imani ya kuchukua hatua, na la sivyo utabaki kwa hali hiyo hiyo ulionayo. Utalalamika sana, utalaumu watu sana, utamlaumu Mungu sana.